Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tukiendelea na mada yetu mirathu nabii fi thawabi al-amali salih. Naam. Tukiendelea na mada yetu ambayo ni mirathu nabii fi thawabi al-amali salih, tulizungumzia wiki iliyopita thawabu za atakaye hifadhi rakaa 12 za sunna kwa siku. Hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim na Imamu Tirmidhi. Mtume akasema ya kuwa atakayehifadhi ma min abdin muslimin yusalli lillahi ta'ala kulla yawmin 12 rak'atan tatawwu'an ghayra al-fariidha illa bana Allahu lahu baytan fil janna. Ani yeyote ambaye ni mja wa Allah atakayeswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kila siku rakaa 12 za sunna, si za faradhi, Allah atamjengea nyumba peponi. Na sunna hizo Imamu Tirmidhi akaeleza katika hadithi aliyoipokea kama hii ya kuwa ni raka 4 kabla ya swala ya dhuhuri, raka 4 kabla swala ya dhuhuri, kisha raka 2 baada ya swala ya dhuhuri, hizo ni 6. Kisha raka 2 baada ya maghrib, hizo ni 8. Raka 2 baada ya ishai, hizo ni 10. Na raka 2 kabla ya swala ya alfajiri, hizo ndio raka 12. Atakayeswali Allah ameahidi kumjengea nyumba peponi. Hapo ndo tulikomea wiki iliyopita. Kwa hivyo tutaendelea kutaja thawabu za ibada zingine mbalimbali. Hadithi iliyopokewa na Aisha radhiallahu anha ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume alisema rakaata alfajiri, zile raka mbili za alfajiri ambazo ni za kablia, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Wa fi riwayatin lahuma ahabbu ila Allahi min ad-dunya jami'an, hizo raka mbili zapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko dunia na vilivyomo vyote. Hadithi mpokewa na Imamu Muslim. Kwa ndio sababu hizo raka mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haziachi kabisa kuziswali akiwa mwenyeji na hata akiwa safarini. Na kisha hizo raka mbili pamoja na fadhila zote hizo, Mtume alikuwa akiziswali kwa ufupi sana, mpaka hata Aisha radhiallahu anha anasema wakati mwingine akimwona Mtume anaswali alikuwa anajiuliza mwenyewe, je, Mtume amesoma Fatiha kweli? Ani vile alivyokuwa akizifupisha. Na hivyo ndivyo yatakiwa pia Muislamu aziswali. Raka kwanza unasoma Fatiha alafu kul ya ayuhal kafirun, na raka pili al-Fatiha alafu qul wallahu ahad. Kisha pia kuna thawabu za atakayeswali raka 4 kabla ya alasiri, na hizi si katika zile ambazo ni sunna muakkada ambazo tumezitaja kuwa ni 12 zile, hizi ni zingine. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume alisema rahimallahu mra'an, Allah humrehemu mtu salla qabla al-asri arba'an, atakayeswali kabla ya alasiri raka 4. Kwa vina maana kwa unaposwali raka 4 kabla ya alasiri Allah anakurehemu, yani Allah anakupa rehema zake. Hadithi sahihi mpokewa na Ahmad na Abu Daud na Ibn Hibban na Ibn Khuzaima na Tirmidhi, na Sheikh Albani amesahihisha katika Sahihu Tirmidhi. Na pia hadithi nyingine inazungumzia kuhusu thawabu za swala ya witri. Swala ya witri ambayo husaliwa baada ya Isha, na mwanzo wake ni raka 1 ama raka 3 ama raka 5 ama 7 ama 9 na mwisho kabisa ni 11 ukiswali usiku. Lakini ikiwa zitakupita na uzilipe kwa mchana unaswali 12. An Jabir, hadithi iliyopokewa na Jabir radhiallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ahla alqur'ani autiru fa inna Allaha witrun yuhibbul witra. Mtume alisema, enyi watu wa Quran, akimaanisha Waislamu, autiru, swalini swala ya witri, fa inna Allaha, kwani kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala witrun, Allah ni mmoja, yeye ndiye apasaye kuabudiwa kwa haki. Yuhibbul witra, na Allah anapenda swala ya witri. Kwa hivyo na maana kwa ukiswali swala ya witri utakuwa umeswali swala ambayo Allah anaipenda sana. Lakini pia kuna thawabu za atakayelala akiwa ana tahara. Hadithi iliyopokewa na Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume alisema, ma min muslimin yabitu tahiran fayata'ara min al-layli fayasalu Allaha khairan min amri ad-dunya wal akhirah illa atahu Allahu iyyahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min muslimin, hamna muislamu yeyote, yabitu tahiran, atakayelala akiwa ana tahara, ani ukatawadha kisha ukaenda kulala, fayataara, na katika ile hali yake ya kwenda kitandani na malazini usingizi ukamruka, minal-laili, usiku, ikabidi amke kwa ajili ya kufanya ibada usiku. Kwa hivyo akaamka, fayasalullaha, katika ibada zake akamwomba Allah khairan, akamwomba mambo ya khairi, min amri dunia, katika khair za kidunia, wal akhirah, na za akhirah. Mtume anasema illa atahu Allahu iyahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humpa alichoomba. Hadithi ni sahihi, mpokewa na Abu Daud na Nasai na Sheikh Albani akaisahihisha katika Amalu al-Yaumi wal Laila. Hii inamaanisha kuwa ni fadhila Muislamu kulala akiwa na udhu, lakini pia inamfanya paka Muislamu akiamka usiku akaomba katika hali hiyo, basi inakuwa ni moja katika sababu za kuitikiwa dua yake na kujibiwa. Kisha sasa kuna thawabu za tahajjud wa qiyamul layl, yani kusimama usiku kuswali swala tahajjud. Tahajjud maana yake ni Muislamu kulala kisha amke aswali qiyamul layl, yani swala usiku. Ama la sivyo, tahajjud maana yake ni kuchelewesha swala ya usiku ukaiswali usiku wa manane, ni tahajjud hiyo. Ama qiyamul layl ni kisimamo cha usiku wakati wowote, sawa sawa iwe ni mwanzo usiku ama katikati ya usiku au mwisho usiku. An Abi Sa'id wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masahaba hawa wawili wampokea hadithi hii wanasema, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man istayqadha min al-layli, atakaye amka usiku, wa aiqadha ahla, na akamsha mkewe, fasalla ya rak'ataini, wakaswali raka mbili, jami'an, wote wawili, kutiba min adh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, wataandikwa miongoni mwa wale ambao humtaja Allah na kumkumbuka Allah kwa wingi, wanaume na hata wanawake. Hadithi mpokewa na al-Imam Abu Daud na hadithi ambayo ni sahihi, na hata Nasai pia mpokea na Ibn Hibban. Na hadithi nyingine impokewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fi ithnataini, ani hakuna mtu kumuonea mwenzake uwivu mzuri. Uwivu mzuri ni upi? Ya kumuona mwenzako anafanya jambo zuri kisha ukatamani wewe pia Allah kujalie ufanye jambo kama hilo ili upate thawabu anavyopata mwenzako. Sasa Mtume anasema isipokuwa katika mambo mawili. Jambo la kwanza, rajulun atahu Allahu malan, ni mtu ambaye Allah alimpa mali, fahuwa yunfiqu minhu ana al-layli, akawa ile mali yake anaitoa usiku kutwa, wa ana an-nahar, na pia mchana kutwa. Kwa yeye mashallah amejitahidi kutumia mali yake anavyotaka Allah aitumie kwa kufanya mambo ya kheri, kusaidia maskini na mambo mengine mengi. Kwa vikawa anapata thawabu anavyotoa mali yake. Sasa mtu akiona hivyo akatamani pia Allah amjalie mali ili atoe kama anavyotoa huyo, ni jambo la sawa kabisa. Wa pili, wa rajulun atahu Allahu alqur'ana. Wa pili ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia akawa ni hafidh alquran, amehifadhi Qur'ani, fahuwa yaqumu bihi, akawa anasimama akiwa anaisoma Qur'ani hiyo usiku, ana al-laili, usiku mzima, wa ana nahari, na hata mchana mzima. Ani kila anapata fursa mchana anaisoma Qur'an, kila anapoipata nafasi usiku anasoma Qur'an, na pia anajitengea muda usiku na hata muda mchana wa kusoma Qur'an. Sasa ikawa thawabu anazopata ni nyingi sana. Kwa hivyo ukamwona mtu kama huyo ukatamani pia Allah kujalie ufanye mfano wake. Hadithi mpokewa na Imamu Muslim an Abdullah ibn Umar wa Abdullah ibn Mas'ud. Kisha tunazungumzia tena thawabu za salatu dhuha, kwa swala za swala, yani thawabu za swala ya dhuha, wadawamu alaiha, na hata thawabu za mwenye kudumu kwa kuswali swala hiyo. An Abi Dharr radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi iliyopokewa na Abu Dharr radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume rehma na amani juu yake alisema, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, anapambaukiwa mmoja wenyu ikiwa anatakiwa atolee kila kiungo chake sadaka. Kila asubuhi inapofika huwa yatakiwa kila Muislamu atolee kiungo chake katika mwili wake sadaka. Sasa hiyo sadaka utaitoaje? Mtume anasema fakullu tasbihatin sadaqa, kila unaposema subhanallah ni sadaka hiyo. Wa kullu tahmidatin sadaqa, na kila unaposema alhamdulillah ni sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila unaposema la ilaha illa Allah ni sadaka hiyo. Wa kullu takbiratin sadaqa, na kila unaposema Allahu akbar ni sadaka hiyo. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, na unapoamrisha mema ni sadaka hiyo. Wa nahyun anil munkar sadaqa, na kukataza maovu pia ni sadaka hiyo. Kisha Mtume akasema wa yujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min adh-dhuha, na yatosheleza kwa yote hayo pale mtu atakaposwali raka mbili za dhuha. Anaposwali raka mbili za dhuha unakuwa wewe tayari ushatolea sadaka viungo vyako vyote. Hadithi mpokea na Imam Muslim, hadithi sahihi. Hadithi nyingine mpokewa na Buraida radhiallahu anhu qala, anasema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimsikia Mtume rehma na amani juu yake yakulu, akisema fil insani 360 mafsalan, anasema Mtume ya kuwa kwa mwanadamu kuna viungo 360, 300 360 na 60 mafsalan, viungo hivyo. Kisha akasema Mtume fa alayhi an yatasaddaqa an kulli mafsalin minhu bisadaqatin, ni juu yake kutolea sadaka kila kiungo kwa kukitolea sadaka moja. Qalu, masahaba akasema waman yutiqu dhalika ya nabii Allah, nani atakayeweza kufanya hivyo ewe Mtume wa Allah? Masahaba kadhania kuwa wanatakiwa tuwe mali, pesa. Kwa wakasema kuwa atakayeweza hivyo nani ewe Mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema an-nukhaatu fil masjidi tadfinuha, hiyo si kazi ngumu. Tunakwambia msio mnashtuka, si kazi ngumu. Akasema lile koozi au mate ama kamasi utakayoitoa msikitini kwa kuifukia, au shay'u tunahihi ani tariqi, ama kitu chochote ambacho kinaudhi mpita njia ukakiondoa njiani ukakiweka kando ya njia ili watu wapite bila kubughudhiwa na kuudhiwa na hicho kitu. Basi ukifanya hivyo utakuwa tayari ushajitolea sadaka viungo vyote hivyo. Ukifanya moja katika hiyo, ima uje msikitini uone kuna uchafu utoe, ama unatembea njiani uone kuna uchafu ama maudhi kama ni mwiba ama chupa ama chochote ukakitoa. Mtume anasema hiyo tayari umeshatolea sadaka viungo vyako vyote hivyo 360.
Mtume akasema fa illam taqdir, ikiwa hutoweza kufanya moja katika hayo, farakaata adh-dhuha tujzi'u anka, basi raka mbili za dhuha zinakutosheleza kwa kutolea sadaka viungo vyako hivyo unaposwali raka mbili za dhuha. Hii ni kuonesha fadhila kubwa ya raka mbili za dhuha. Rawahu Ahmad wa Abu Dauda wa Ibn Hibban wa Ibn Khuzaima wa sahahahu Ash-Shaykh Al-Albani fi Sahih at-Targhib. Hii ni fadhila ya swala ya dhuha. Kisha thawabu sasa za swala ya Ijumaa, na pia fadhila ya siku ya Ijumaa, na pia fadhila ya wakati fulani unaopatikana katika siku ya Ijumaa. An Abi Huraira radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, ampokea Abu Huraira hadithi kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, alisema Mtume, as-salawatul khamsu, swala tano, wal jum'atu ila al-jum'a, na Ijumaa hadi Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Ukifanya hivyo hizo ibada ikawa una swali swala paka swala za faradhi hizo, na kisha Ijumaa mpaka Ijumaa kila wiki hiyo, na Ramadhani mpaka Ramadhani kila mwaka huo. Kwa kuna ibada za kila siku ambazo ni swala, kisha kuna ibada za wiki Ijumaa mpaka Ijumaa, swala hiyo ya Ijumaa, na kisha kuna ibada ya mwaka Ramadhani mpaka Ramadhani. Mtume akasema ukifanya ibada hizo, mukaffiratun ma bainahunna, hufuta madhambi yanayopatikana kati ya hizo ibada. Idha jtunibatil kabairu, ikiwa madhambi makubwa yataepukika. Rawahu Muslimun wa huwa sahihun. Hadithi mpokeni Imam Muslim na hadithi sahihi. Kwa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ibada ambazo ni sababu ya kufutiwa madhambi kila siku, na hizi ni hizo swala tano. Kisha akatujalia ibada ambazo za kwa sababu ya kufutiwa madhambi kila wiki, na ni swala ya Ijumaa kwa swala ya Ijumaa. Na kisha pia akatujalia ibada ambayo inakuwa sababu ya kufutiwa madhambi ya kila mwaka, nayo ni ibada ya saumu ya Ramadhani. Hadithi nyingine ipokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man tawadhaa, atakayetawadha, fa ahsana alwudhu'a, na akatawadha vizuri, thumma ata aljum'ata, kisha akaenda siku ya Ijumaa kuswali Ijumaa, kuswali swala ya Ijumaa, fastamaa, na alipofika msikitini akawa ni mwenye kunyamaza na kusikiza khatibu vizuri, hakuongea, wa answata, na akatulia, ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati, husamehewa madhambi yaliyoko kati ya Ijumaa hiyo na Ijumaa nyingine. Kisha wa ziyadatu thalathati ayamin, na anazidiwa msamaha wa siku tatu. Kwa ina maana kuwa Ijumaa mpaka Ijumaa siku 7, na unazidishiwa siku 3 ambazo sasa inakuwa ni siku 10 hizo. Unasamehewa kwa ajili ya nini? Ya kutawadha vizuri, na kisha ukienda siku ya Ijumaa kuswali Ijumaa na ukaketi ukatulia bila kufanya chochote ambacho ni mchezo, ukamsikiza khatibu vizuri kuanzia mwanzo hadi mwisho, wasamehewa madhambi yako ya wiki nzima na unaongezewa tena msamaha wa madhambi ya siku 3. Hadithi nyingine ipokewa na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, sahaba huyu anasema alimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, khamsun, mambo matano, man amilahunna, atakayafanya hayo mambo, fi yaumin, kwa siku, katabahu Allahu min ahli aljanna, Allah humwandika miongoni mwa watu wa peponi. Man aada maridhan, atakaye mtembelea mgonjwa kwa kumjulia hali na kumliwaza na kumpa faraja. Washahida janazatan, na atakaye shuhudilia janaza, ukawa ni mwenye kuswali kumswalia maiti Muislamu. Kisha wasama yauman, na atakayefunga siku moja. Waraha yauma aljumaati, na kisha atakayeenda siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuswali Ijumaa. Wa a'taqa rakabatan, na ambaye ataacha mateka huru. Kwa yeyote atakayefanya moja katika hizi ibada, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamwandika siku hiyo aliyofanya ibada hiyo moja katika hizi ya kuwa yeye ni katika watu wa peponi.
Sasa hizi ibada ni ibada ambazo kuna zile ambazo kidogo zina uzito, na bila shaka ni ile tu ya kuacha mateka huru, ina gharama kubwa. Lakini ibada zingine hizi ni ibada ambazo kila mmoja wetu anaweza kazifanya: kumzuru mgonjwa, kusalia janaza, kufunga siku na kwenda kuswali Ijumaa. Rawahu Ibn Hibban wa sahahahu Ash-Sheikh Al-Albani fi Sahih At-Targhib. Hadithi nyingine, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi mpokea na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama dhakara yawm al-jum'ati. Abu Hurairah anasema kwa hakika Mtume rehma na amani ziwe yake alitaja siku ya Ijumaa. Faqala, kisha Mtume akasema, fihi, ndani ya siku ya Ijumaa, saatun, kuna wakati fulani, la yuwafiquha abdun muslimun, hato afikiana mja Muislamu na wakati huo, wa huwa qaimun, naye akawa katika hali ya kuwa amesimama, yusalli, akiwa na swali, yasalullaha, akiwa anamuomba Allah, shay'an, chochote katika mambo ya khairi, sawa sawa ya kidunia ama ya akhira, illa a'tahu iyahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa alichoomba. Rawahu al-Bukhari, hadithi mpokea na Imamu al-Bukhari. Na wakati huo hadithi nyingi zimekuja kueleza kuwa huwa ni kuanzia baada ya alasiri karibu na jua kuzama, ndio wakati huo. Kwa hivyo atakiwa Muislamu ajitahidi sana siku ya Ijumaa, angalau kabla jua kuzama awe anajitahidi katika kuomba dua, huenda akaafikiana na wakati huo ni kwa sababu ya yeye kusamehewa madhambi. Na hadithi inasema kuwa ukiwa umesimama unaswali, na si lazima uwe umesimama ukiwa unaswali ndio uombe, bali hadithi hii inamaanisha kuwa at least utakuwa umeswali kisha sasa umeketi ukiwa unaomba dua na unangoja pia swala nyingine ifike ambayo ni swala magharibi. Kwa sababu yeyote atakayeswali, mfano kama umeenda msikitini kisha ukaswali tahiyatul masjid, kisha ukaketi ukawa sasa unaleta adhkar, unasoma Quran, unaomba dua, wewe unaandikiwa kuwa uko ndani ya swala, maadamu unafanya hivyo kwa nia kuwa nafanya hivi mpaka swala magharibi nikute nikiwa naendelea kufanya ibada hii. Kwa hivyo yeyote atakayekuwa msikitini na akawa ameketi kwa ajili ya kungoja swala inayokuja impate kama anaingoja msikitini, anaandikiwa ni sawa na kuwa yuko kwenye swala, hata kama atakuwa hayuko kwenye swala. Hadithi nyingine inayoeleza fadhila ya siku ya Ijumaa impokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, khairu yaumin, siku bora, tala'at alayhi shamsu, ambayo jua limechomoza katika siku hiyo, yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, ndio siku Adam aliumbwa. Wa fihi udkhila aljanna, na ndio siku ambayo Adam aliingizwa peponi. Wa fihi ukhrija minha, na pia ndio siku ambayo Adam alayhi salam alitolewa peponi. Wa fihi, katika baadhi ya riwaya, ndio siku ambayo tiba alayhi, ndio siku ambayo pia Adam alisamehewa. Kwa hivyo ina maana kuwa siku ya Ijumaa ni siku ambayo ina ubora mkubwa zaidi, kwa kuwa ndio siku ambayo mwanadamu aliumbwa, kwa sababu asli ya mwanadamu ni Adam alayhi salam. Kwa hivyo ikiwa ndio siku Adam aliumbwa, ina maana kuwa ndio siku ambayo mwanadamu wa kwanza kuumbwa, aliumbwa ndani ya siku ya Ijumaa. Kisha tunazungumzia kuhusu sahihi thawabu za atakayefiliwa na mtoto, na kisha ama hata kama si mtoto, mtu yote ukapata msiba kufiliwa na ukasema maneno ambayo watakiwa useme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadithi iliyopokewa na Ummu Salama zaujun nabii, ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalat, alisema Ummu Salama radhiyallahu anha, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, limsikia Mtume rehma na amani ziwe yake akisema, ma min abdin, hamna mja yeyote, tusibuhu musibatun, atakayepatwa na msiba kama kifo, kufiliwa, fayaqulu, akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha. Kisoma dua hii, Mtume anasema illa ajarahu Allahu ta'ala fi musibatihi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa thawabu, atamlipa kwa msiba wake. Wa akhlafa lahu khairan minha, Na pia Allah atampa badala ya alichokikosa kingine ambacho ni bora kuliko hicho. Qalat, akasema Umu Salama, falamma mata Abu Salamata, alipokufa Abu Salama mme wake, qultu, Umu Salama akasema, nikasema ayyul muslimina khairun min Abi Salama, ni muislamu yupi ambaye ni mbora kuliko Abu Salama, ili nikisoma dua hii Allah atanipa huyo muislamu awe ni mme wangu badala ya mme wangu aliyekufa. Kwa nini Umu Salama anasema hivyo? Akaanza kueleza miongoni mwa fadhila za Abu Salama, akasema awwalu baitin hajara ila nabii sallallahu alaihi wasallam, ndio familia ya kwanza ama ndio nyumba ya kwanza ambayo ilihama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ina fadhila hiyo. Thumma inni qultuha, anasema Umu Salama, kisha mimi nikasema hiyo dua nikaisoma baada ya kufiliwa. Fa akhlafa Allahu li Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akanipa badala ya mme wangu ambaye ni Abu Salama, akanipa Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Akawa sasa Mtume ndio mme wake Umu Salama. Na hamna Muislamu yote ambaye anaweza akawa na shaka ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam halinganishi kifadhila na Abu Salama vyovyote iwavyo, ani Mtume amempita na amemshinda mbali zaidi ya Abu Salama. Na hiyo ndio kuonesha fadhila ya atakayesoma dua hii, ya kuwa ikiwa kuna jambo umelikosa, msiba umeupata, thawabu utazipata, na pia Allah atakupa badala yake kingine ambacho ni bora kuliko ulichokikosa. Hii hadithi mpokewa na Imam Muslim na Imam Tirmidhi, illa anahu qala, isipokuwa Imam Tirmidhi alipopokea hadithi hii kwa kitabu chake cha Jami' Tirmidhi akasema ya kuwa Ummu Salama alisema, qalat, alisema Ummu Salama, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, idha asabat ahadakum musibatun, akipatwa mmoja wenu na msiba, faliyaqul, basi ni aseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, aseme dua hii, asome hiyo dua, kisha Allahumma indaka ahtasibu musibati faajirni biha wa abdilni biha khairan. Ukisoma hii dua basi itakuwa umefanya kile ambacho Mtume amekuambia ufanye. Na hadithi hii ya pili mpokewa na Muslim na pia Tirmidhi. Kwa hiyo unaweza kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhluf li khairan minha. Ama unaweza kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma indaka ahtasibu musibati faajirni biha wa abdilni biha khairan. Yote imethibiti. Thawabu man mata bita'un, thawabu za atakayekufa kwa ugonjwa ta'un. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu alisema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, limsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, at-ta'unu shahadatun likulli muslimin, ta'un ni shahada kwa kila Muislamu. Kwa Muislamu yeyote atakayekufa na ugonjwa ta'un anaandikiwa kuwa yeye ni shahidi, yeye ni shahidi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi mpokewa na Imam al-Bukhari na Muslim. Kisha thawabu man qutila duna malihi au damihi au dinihi au ahlihi, thawabu za atakayeuliwa akiwa anatetea mali yake au anatetea damu yake, ani nafsi yake alikuwa anataka kuuliwa pia akapambana mpaka akauliwa, na hata thawabu yani atakayekuwa ameuliwa kwa ajili ya kutetea dini yake, jihad fi sabilillah, ama anatetea familia yake, mkewe ama watoto wake. An Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu qala, sahaba huyu anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, limsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, man qutila duna malihi fahuwa shahidun, atakayeuliwa akiwa anatetea mali yake basi yeye ni shahidi. Wa fi riwayati litirmidhi, na katika riwaya ya Tirmidhi, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, alisema sahaba huyu Abdullah ibn Amr ya kuwa alimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, man urida maluhu bighairi haqqin faqatala faqutila fahuwa shahid, yeyote ambaye mali yake itakuwa inataka kuchukuliwa anataka kunyang'anywa mali yake, na kisha akapigana kwa ajili ya kutetea mali yake isichukuliwe, faqutila, akauliwa, fahuwa shahidun, yeye ni shahidi. Hadithi hizo zote zimepokewa na Imamu Muslim na Imamu al-Bukhari. Thawabu al-amilu ala sadaqati wal khazini, al-amilu ala sadaqati wal khazini idha kana aminaini, ani thawabu za yule atakayefanya kazi ya kulinda sadaka. Amepewa kazi ya kuwa yeye ndio anahifadhi sadaka za Waislamu, Baitul Mal. Wal khazin, na hata yeyote ambaye atakuwa amekabidhiwa jukumu la kuchunga mali ya mtu yote. Umepewa kazi na mtu yote kuwa nilindie mali yangu, ikawa ndio storekeeper na mambo kama hayo, kisha ukawa ni mwaminifu, basi thawabu zake nini? An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume alisema, innal khazina almuslima al-amina, hakika mweka hazina Muislamu ambaye ni mwaminifu, alladhi yunfidhu ma umira, anayetekeleza alichoamrishwa, bihi, kwa kazi yake hiyo, fayu'tihi kamilan muwaqqaran tayyibatan bihi nafsuhu fayadfa'uhu ila alladhi umira lahu bihi ahadul mutasaddiqaini. Hasa Mtume anasema fayutihi kamilan, akapewa mfano kama ni mali, kama ni pesa kikamilifu, ili akatoe sadaka, akapee mtu fulani ama akafanyia kitu fulani hiyo pesa ama hiyo mali. Na kweli yeye pia alipoenda akaitoa kikamilifu, tena kwa heshima na kwa moyo mkunjufu, ikiwa nafsi yake iko sawa kabisa, ni hana nyongo wala chuki wala uchoyo. Mtume anasema illa alladhi umira lahu bihi ahadul mutasaddiqaini, isipokuwa huyo ambaye atakuwa ameamrishwa na akatekeleza jukumu lake vizuri alivyoambiwa, yeye pia anahesabiwa kuwa ni kama pia ametoa sadaka hiyo. Kwa sadaka hiyo iliyotolewa, licha kuwa aliyepewa ni mwingine na aliyetoa ni mwingine, huyo aliyetoa atapata kikamilifu thawabu zake, na kisha huyo aliyepewa ili akafikishe sadaka hiyo mahala fulani na akafikisha kikamilifu kwa uaminifu, pia anaandikiwa kuwa ametoa sadaka. Kisha sasa thawabu za sadaka yenyewe na fadhila zake, naona itakuwa ndio mwisho kulingana na muda, alafu tutaendelea inshallah kesho. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Hurairah mpokea hadithi hii anasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake alisema, ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka haipunguzi katika mali chochote. Wama zada Allahu abdan afwan illa izzan, na Allah hamzidishii mja kuwa na moyo wa kusamehe isipokuwa huwa anampa utukufu na anamzidisha kuwa ni mtukufu. Umekosewa unasamehe. Wama tawadha ahadun lillahi illa rafa'ahu Allahu, na yeyote hanyenyekei kwa ajili ya Allah isipokuwa Allah humnyanyua daraja na kumpandisha daraja na cheo. Rawahu Muslim. Kwa ikawa hadithi inazungumzia kuhusu mambo matatu. Jambo la kwanza ni thawabu za mwenye kutoa sadaka, kwa unatoa unapata thawabu, lakini mali yako haipungui, isipokuwa tu thawabu unazipata, na ile sadaka inakuwa sababu ya kuzidisha mali yako tena na kuibariki. Lakini jambo la pili ni yule mwenye moyo wa msamaha, anakosewa anasamehe, anakosewa anasamehe, anakosewa anasamehe. Na watatu ni yule ambaye hana kibri, majivuno, hana maringo, hajioni wala hajisikii, licha ya kuwa labda ana mambo tu ambayo wengine wakipata mambo kama hayo wanakuwa na kibri na majivuno, lakini yeye ana yote hayo na hata labda zaidi, lakini hana sifa hizo mbaya. Basi Allah humnyanyua daraja mtu huyo. Hadithi nyingine ipokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man tasaddaqa, atakayetoa sadaka, biadli tamratin, kwa kiwango ambacho ni cha tende moja, min kasbin tayyibin, na ikawa ni kutokamana na chumo halali. Kwa hivyo mali yake hiyo aliyochukua tende moja akatolea sadaka ni mali ya halali.
Wala yaqbalu Allahu illa at-tayyiba, na Allah hakubali isipokuwa mtu atoe mali ya halali ndio akubaliwe na apewe thawabu. Kwa atakayefanya hivyo, kisha akasema inna Allaha, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mtu huyu aliyetoa sadaka hiyo, yataqabbaluha, Allah huikubali, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia, thumma yurabbiha, kisha Allah hulea na hutunza hiyo sadaka licha udogo wake, lisahibiha, kwa kumtunzia mwenyewe, kama yurabbi ahadukum muhrahu, ani kama vile mmoja wenu huwa anatunza mtoto wa ngamia, tangu mtoto mpaka anakuwa mkubwa kabisa. Hata alluqmata latasiru mithla Uhudin, Mtume anasema mpaka ulichokitoa kidogo, mfano kama tonge moja, Allah anaiweka inakuwa ni kubwa, inafika kiwango cha mlima Uhud, licha kwa ilikuwa ni tonge kidogo tu. Hadithi mpokewa na Bukhari na Muslim na Imam Nasai. Kwa hii hadithi yaonesha fadhila kubwa sana ya Muislamu kutoa sadaka, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza huwa anakupa badala. Kwa hivyo ile sadaka haipunguzi mali yako, unapata zaidi iliyobarikiwa mali yako. Na pili ni kuwa Allah huwa anakutunzia ulichokitoa, licha kuwa hata kilikuwa ni kidogo, kinakuwa ni kikubwa siku ya Kiyama, ukiona huwezi kuamini. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwa wale wanasikia mema na nafuata. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.